Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Nzuri. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu. Tunaendelea kutoka pale tulipoishia. Karibu twende pamoja. Safari ilikuwa ndefu kidogo, haswa ukizingatia na foleni za daa ndo kabisa. Safari yao ikaishia Kinondoni. Nisha akapaki gari nje ya mjengo ambao nje umeandikwa Masatu Garage. Alifungua geti wakaingia ndani na kukuta ni gereji nzuri, lakini haifanyi kazi muda sasa. Karibu sana Sule, nilitaka uje hapa upaone kama panakufaa. Unamaanisha nini kusema pananifaa? Hii ni gereji ya marehemu baba yangu. Kwa hiyo alipofariki miaka 2 nyuma tuliamua tu kuifunga, maana waliokuwa wanafanya kazi hapa walianza uswahili. Kila siku pesa hamna na wakawa wanaiba vifaa. Pole kwanza kwa msiba. Asante. Kwa hiyo nataka ufanye kazi hapa Sule. Ukikubali tutafanya marekebisho na kuweka iwe ya kisasa zaidi. Nisha, uko serious? Sule alishindwa kuvumilia. Alimkumbatia kwa nguvu binti yule. Kuna namna aliona kabisa maisha yake yanaenda kubadilika. Nisha alipatwa na mshtuko wa ghafla. Kumbatio lilimfanya ajisikie kitu fulani ndani. Asante sana Nisha, niko tayari kuwa hapa, alisema Sule. Mateso aliyokuwa anayapitia kwenye shughuli za watu huko aliyajua mwenyewe. Hata yeye alitamani siku moja awe bosi, asimamie kazi zake bila kufokewa. Nisha alijitoa mikononi mwa Sule akamuuliza, uko tayari? Ndiyo. Basi kesho usiende huko, inabidi uje hapa tujadiliane namna ya kuifanya hii garage iwe ya kisasa zaidi. Hilo limeisha. Walikagua kagua vitu, mwisho akatoka. Nisha akamchukua Sule na kumpeleka kwenye hoteli nzuri, wakapata chakula hapo. Ah, leo tumbo langu limepata ugeni. Unamaanisha nini? Msosi kama huu tunaionaga tu kwenye TV. Yaani we Sule bana. Kweli, kwani uongo? Mi naamini kitu kimoja tu. Kitu gani Garibo? Ah, sorry, Nisha. Nitakupiga ngumi ujue. Mimi kwa mbali tuna undugu na Mandonga. Ah, sasa mimi ni yule Mayweather. Mama yake na mama yangu ni mama yake. Sule, unaongea nini mpuzi wewe? Basi kama unisikie. Ujue nini Sule? Niambie. Mimi naamini ukianza kazi utakuwa unanitoa dinner, lunch, unanipeleka beach. Yaani hivi vitakuwa vitu vidogo vidogo sana kwako. Tuseme amen. Amen. Walikula, Nisha akampa Sule pesa akalipia bili, wakatoka. Kijana akashika usukani hadi nyumbani. Nipeleke home. Nisha, mimi sipajui. Na kuelekeza. Nisha alitoa maelekezo mpaka wakafika kwenye nyumba yenye geti kubwa. Nyumba nzuri ya kifahari. Mjengo anaouonaga tu na kuutamani, kumbe ndo kwao na Nisha. Ah, kumbe hapo ndo kwenu? Ndiyo, unapafahamu? Ah, napitaga tu na uonaga mjengo kisha najisemea kwamba ipo siku nitajenga mjengo kama huu. Kisha najipiga kifuani na sepa zangu. Ni vizuri kuota. Binadamu asiye na ndoto ni kama maiti inayotembea. Inabidi uwe na uelekeo fulani wa kujua nini unataka kwenye maisha yako. Hiyo itakusaidia na itamsaidia hata malaika wako kufikisha maombi yako kwa Allah. Unaonekana unajua mambo mengi. Haya, mimi naishia hapa. No, usiogope. We ingiza gari ndani. Sule aliingiza gari ndani. Nisha akataka waingie hadi sebleni. Karibu ukae, unatumia kinywaji gani? Maji tu, maana nimeshiba tayari. Haya bana. Maji yaliletwa. Kisha Nisha akakaa pembeni yake. Karibu, hapa ndio home, ninakaa na wafanyakazi wawili na mlinzi. Dada zangu wako nje ya nchi wanafanya kazi zao huko. Oh, sawa. Hakutaka kuuliza kuhusu wazazi kama mtu mzima tu. Alijiongeza akajua hawapo. Wameshatangulia mbele za haki.
Picha yao ilikuwa ukutani. Basi akawa anaiangalia, anajiuliza kwa nini Mungu alileta kifo. Kweli kifo kinauma sana. Unakuja duniani, unazaa na kuacha damu yako, halafu unasepa zako na kuacha wanao wanahangaika na dunia. Oho, sijakwambia. Ehe, hao sasa ni wazazi wetu, lakini walishafariki na... Basi Nisha, mimi naomba nikuache. Sawa, basi kesho nitakupitia mapema. Sawa. Ali roho ilikuwa inamuuma hatari. Mshikaji wake kutoboa halafu yeye amebaki, roho ilimuuma sana. Da, ama kweli woga wako ndo maskini wako. Kwa hiyo mwanangu anakula bata tu na ameshansahau kabisa. Aliwaza Ali, maana Mchopa hajarudi nyumbani wala kutokea kijiweni. Alipotea kabisa. Hakuwa na jinsi tena. Ilibidi ajiunge na Sulei waanzishe gereji yao Kinondoni. Ali akaanza kujifunza ufundi taratibu, kidogo pesa ikawa inapatikana. Sulei na Nisha walifanikiwa kufungua gereji ya kisasa. Wakaamua pia iwepo sehemu ya kuweka muziki kwenye gari na mambo mengine mazuri yanayoendana na mambo ya kisasa. Pesa ikaanza kuingia taratibu. Nisha wala hakuwa na njia sana ya hizo pesa. Kilichopatikana walikuwa wanakaa wanashauriana vitu vya kuongeza ili gereji iwe bora zaidi. Kasi ya kuongezeka kwa wateja ndio iliyomfanya Sulei awaze kuongeza wafanyakazi wengine. Kwa Sulei ilikuwa unapeleka gari lako unapata kilicho bora. Wateja wakawa wanaalikana. Nisha naye akafungua akaunti Instagram ambayo inapromote gereji yao. Hapo ndio ikawa balaa zaidi. Kazi zilikuwa nyingi, ikafikia hatua mpaka Sulei akawa analala gereji ili kukamilisha kazi za watu kwa wakati. Ali alikuwa mvivu. Yeye ikifika saa 12 tu anarudi zake nyumbani. Weekend haingii jobu kabisa, anakula zake bata. Siku hiyo kama kawaida aliwahi kurudi nyumbani akiwa geto. Mara mlango unafunguliwa, anaingia Mchopa akiwa amepiga pamba kali kinoma. Mzee baba! Ah! Ali aliita. Oya oya oya, mwanangu sana, nipe tano mwanangu. Chumba kilibadilika kwanza. Mchopa alikuwa ananukia marashi ya bei mbaya. Da, mwanangu, hebu kwanza tutoke tukaongee, humu huwezi kukaa ndugu yangu. Da, mwanangu umekuwa platinum. Mimi ni nani ndugu yangu nibishe bosi wangu? Chawa Ali bin Mchopa Mchopa ngaa. Ushakuwa chawa mara hii. Ah, niite chawa Ali. Walitoka hapo, Ali akajikaza akavalia vinguo vyake vya mtoko, wakaenda kwenye baa ya jirani. Walikuta kuna sherehe na miongoni mwa wadada waliokuwepo pale ni wale waliomsuuza Mchopa. Oya, hivi si vile videmu ambavyo vilinitusi barabarani siku ile? Ewa, ndio vyenyewe hivyo hivyo. Waiter. Abe, ile meza pale wako wangapi? Wako 15 wanamfanyia birthday mwenzao. Okay, angusha pale kreti 7 za bia, bili kwangu. Sawa. Kreti 7 zikashushwa mezani, wadada wakashtuka. Ikabidi wajiulize kwamba tajiri ni nani. Mhudumu hakuwa na nongwa, akanyorosha kidole msonteo, kile ambacho mara nyingi Mchopa anakitumia kwenye matumizi yake binafsi. Ni moja ya silaha yake kubwa akiwa kwenye uwanja wa vita. Jamani, sio vita hiyo sasa ya mkuki na bunduki, au ni ile vita ya majimaji na Genius Kinjekitile Ngwale. Hapa tunaongelea vita vya mahaba, vita ya kupeana burudani kitandani. Kwani aliishia hapo sasa? Hivi unaijua jeuri ya pesa wewe? Oho. Mchopa akaagiza mbuzi mzima ashushwe juu ya meza, bili juu yake. Wadada walishindwa kuvumilia, wakainuka wawili na kusogea kwenye meza ya PDG Mchopa kwa ajili ya kumshukuru. Mmoja alivyofika na kukuta ni watu wanaowajua na aliwahi kuwashushua, akaishiwa pozi kabisa. Wenzake ambao hawakumfahamu akatoa shukrani zake. Asanteni sana jamani, si mnaweza kujumuika na sisi? Ndiyo, tuna... Hapana, tuna maongezi hapa, labda siku nyingine. Basi sawa, asanteni sana jamani, mmefanya shughuli yetu ichangamke sana. Ali alijua ile ni fursa ya kuwapata wale mademu, lakini Mchopa akakaza, Akaonyesha kwamba ametoa msaada tu na hahitaji chochote. Kaka, unawaachaje hawa? Da, inatakiwa tuwakaze kaka, watuheshimu. Achana nao. Nataka nikupeleke kwenye mademu leo, na ndio maana nimekufuata. Wewe, wapi huko? Kuna pati ya makahaba wastaafu. Kwa hiyo demu wangu amesema niende na jamaa yangu mmoja. Unaweza kubahatika mwanangu. Oya, uko serious? Kudadadeki. Very serious mzee. Kudadadeki inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. Tuko nje ya muda na inabidi ununue pamba uwake kweli kweli. Da, mwanangu, nilikuwa nimeanza kukuchukia nikidhani kwamba umenisahau. Da, twende mwanangu. Yule dada aliyewafahamu alirudi mezani uso umemshuka. Wakamuuliza kulikoni? Shoga, wale ni wakaka watatu wanaishi kwa Bizaituni. Unakumbuka siku ile tumekutana nao njiani, wanatoka kula miogo tukawasuuza? Yesu wangu! Wale wadada wengine wawili wakainamia meza zao. Muda huo huo wakaona Ali na Mchopa wanaondoka zao. Walishindwa hata kusimama kuomba msamaha. Wenzao wakawasema waache kudharau watu kisa hawana pesa, sababu hakuna aliyeumbwa kuwa maskini. Ali na Mchopa waliingia kwenye duka la nguo za kisasa. Kijana akapiga pamba kali akawaka balaa. Mchopa akalipia kila kitu, wakaanza safari kuelekea Masaki, ambako ndipo kulikuwa na hiyo pati ya makahaba wastaafu. Oi mzee, mimi nikitoboa sikufichi, wale madem na wakanyaga wote, alisema Ali akionyesha hataki kabisa kuacha salama wale wadada. Walifika Masaki, Sister X akawapokea. Alikuwa amevaa kinguo hicho cha ajabu balaa. 90% ya mwili wake ulikuwa wazi. Oi mzee, huyu ndo mke wangu, anaitwa Sister X. Karibu sana shemeji. Asante sana. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana. Walipoingia ndani ya geti, kwanza walikutana na swimming pool. Ndani yake kulikuwa na wanawake kama 15 hivi na wanaume watano. Walipoangalia vizuri, waliona watu wawili wanafanya mapenzi kwenye maji na wengine hawajali wala nini. Du, mzee baba. Ali alipigwa butwa. Hapo ni nje. Sasa wakiingia ndani huko kulikuwa na sebule kubwa sana. Sebule inayopambwa vizuri sana. Taa zake zilikuwa na mwanga hafifu kiasi. Humo kulikuwa na wanawake zaidi ya 50, huku wengine wakiwa uchi kabisa, hawana nguo hata moja na hawajali wala nini. Oya mwanangu, humu ni kuzimu au? Aliuliza Ali. Tulia wewe, bado hapa. Wakati wameenda kukaa tu, alitokea mdada huyo mrembo hatari. Wakasalimiana na Sister X. Hey X, niambie tu. Shem nani sasa hapa? Huyu hapa ndo Shem darling wako. Oh, huyu je? Ah, huyu hana matumizi. Basi atanifaa, siko vizuri, ngoja nimjaribu, alisema yule dada akamnyoshia mkono Ali. Aliposhika akamuinua kisha akamkumbatia. Mkono akaupeleka juu ya zipu na kumpapasa. Twende basi ukanifaki, nina upwiru hapa balaa. Ali alishtuka sana. Hakuwahi kukutana na binadamu kama wale. Sijui alijua ni pesa, akamgeukia mshikaji wake. Mchopa akamkonyeza na kumpa ishara kwamba aende. Basi akaondoka na yule dada aliyekuwa amevalia bikini, ana makalio makubwa hatari. Waliingia kwenye chumba kimoja wakakuta kuna vitanda viwili. Hicho kitanda kimoja hakikuwa kitupu. Kilikuwa na rastamani mmoja anampelekea moto jimama mmoja hivi, linapiga mayowe kama yote. Baby, na mimi naomba nifanye kama huyo. Ali alikuwa anashangaa tu, yani alihisi kama anaota vile. Maisha kama yale hakuwahi kabisa kuwaza kama anaweza kuwepo haswa katika nchi hii ya Tanzania. Wakati amezubaa na mshangaa rastamani anakipeleka moto, huku anavuta bangi, bakora yake ikachomekwa na kuwekwa mdomoni. Hisia zikawa juu na kumshinda uoga. Hamu ya kupeleka moto ikamkaba kijana. Ulimi wa moto wa Zuu ulimfanya afumbe macho kwa hisia. Zuu akapasua pakti ya usalama, akaivaa, kisha akamkalia mapajani. Bakora kubwa ya mzee baba ikazama taratibu. Oh yes. Yes baby. Sherehe ya dhambi unaweza kuita hivyo, maana dhambi zilifanyika nje nje bila aibu.
Ngono ni nini mbele ya makahaba wastaafu? Kuna kipi hawajakiona wakati wanafanya dhambi zao kwa kudanga na kila mwanaume bila kujali ana maungo gani makubwa au madogo. Makalio makubwa ya Zuu yakamfanyia Ali aiombe ile staili maarufu, mbuzi mtukufu aliyegoma kwenda. Zuu akatabasamu na kumgeukia. Akainama na kupindua kiuno chake. Nyama zote akamsusia Ali. Kijana akameza mate, akamtupia mzee bakora pangoni na kuanza kusukuma nyama taratibu bila pupa. Nishike maziwa mpenzi, Zuu alitoa maelekezo. Kijana akayafuata. Hapo hapo binti akapandisha maruhani. Yes baby, endelea. Ali aliongeza kasi. Muda huo anasisimka bakora yote mpaka ndani. Zuu akatangaza kufika kileleni mapema tu. Yes baby, nakuja. We kaka mtamu. Kasi ya viuno viliongezeka, wakajikuta wamemaliza pamoja. Ali akatulia na binti akatulia pembeni. Walishtuka, kumbe Rasi alishamaliza mechi akaondoka na demu wake. Wao walikuwa bize wakinyanduana tu. Kumbe walishamaliza, alisema Zuu. Hata mimi sijui wameondokaje, alisema Ali huku anampapasa Zuu makalioni. Hebu subiri jamani, bao zote unataka kunipa mimi tu, wape na wengine humu ndani, sisi hatutaki ubinafsi, alisema Zuu. Kisha akainuka akaingia bafuni kujimwagia maji, kisha akatoka akamkuta mzee baba amekaa bado mashine imesimama balaa. We kaka, usinitie majaribuni mimi. Zuu hakutaka mechi tena, alishavunja dafu, imetosha. Akamwacha Ali amejikalia kitandani. Si muda akaingia Rasi akiwa na demu mwingine. Hapo ndipo akashtuka, kumbe ndo taratibu du. Ali aliingia bafuni akaoga, kisha alitoka akakuta mechi imepamba moto. Rasi anapeleka moto kama chizi. Ali aliguna akatoka na kurudi zake sebleni. Akamkuta Mchopa amekaa demu wake, lakini pembeni kuna mwanamke anamchezea kifuani. Lakini Sister X hajali wala nini, yuko bize bize tu anakunywa pombe kali. Oya mzee, vipi? Aliuliza Mchopa. Safi tu. Freshi au freshi? Huyu rafiki yako? Aliuliza dada mrembo aliyekuwa anamshikashika Mchopa. Ndiyo, vipi umempenda? Ndiyo, si akanipe tu huyo, mi nimechoka kukusubiri. Fresh, nenda naye tu. Yule dada akainuka akamshika mkono Ali. Kijana akapigwa na butwa, maana demu mwenyewe ni wa kiwango balaa, halafu ndo andaa kumtonoko. Twenzetu baby, alisema yule mdada, wakaongozana. Ali wala hakubisha, akafuata nyuki akamwibia asali. Waliingia chumbani, ndipo akastaajabu alichokiona. Alimkuta Zuu amekunjwa na Rasi anapelekewa moto balaa. Hapo ndipo akaamini sasa, kumbe kweli ile ni pati ya makahaba. Yaani Rasi anaichagulia tu, anachapa. Zuu alimwona Ali akiingia na mwanamke mwingine, hakujali wala nini. Akaendelea kula raha na Rasman ambaye hapoi hata kidogo. Bidada aliingia naye akavua nguo akamshika na kumlaza kitandani. Bidada alikuwa na hamu sana na mtwangio. Akaanza mbwembwe zake taratibu akicheza na ulimi wake. Alitembea kama nyoka mwilini mwa Ali. Dada alionekana anaujua ukahaba haswa. Baby, si utanifanya taratibu eti? Aliuliza kaswali kamtego. Ndiyo. Halafu unaongeza kasi kidogo kidogo, si eti? Yes baby. Halafu unanigeuza geuza kama chapati eti baba eh? Ali alishindwa kujibu maana tayari hisia zake zilikuwa juu. Akamshika yule dada akamgeuza fasta na kumlaza chali. Ali alijikuta anataka kuzamisha bakora bila usalama. Hapo hapo bidada akashtuka. Ni kitu hakiruhusiwi kabisa kufanyika ndani ya ile pati. Usalama unazingatiwa sana. No baby, vaa condom. Ali hakuwa na namna. Akaipokea pakti ya kondom, akaichana na kuivaa, kisha akaisogeza bakora chunguni. Muda huo Rasi alishamalizana na Zuu.
Sasa Ali na Zuu wakatazamana. Zuu akaonekana kama ana kawivu fulani hivi. Ali alitabasamu moyoni, akaipachika bakora taratibu. Huyo mwanamke sasa alivyoanza kulalamika, Zuu alitoka bila hata kuongea, akaondoka zake. Baby, kweli kweli nini? Unanifanya taratibu. Niongeze? Yes, ongeza kidogo basi. Nasikia raha. Bakora yako tamu. Mechi ilianza taratibu, mwisho ikashika kasi. Wakaanza kugeuzana huku na kule. Bidada alipenda heka heka, mapenzi ya kupindua pindua, akajikuta anaenjoy zaidi. Baada ya kuvunja dafu mbili nzito na Ali moja la ujazo, mechi ikasimama. Bidada alionekana kukolea sana kwa kijana yule mwenye mapafu ya mbwa. Wakiwa watupu, akampapasa kifuani. Unaitwa nani? Ali. Mi naitwa Zena. Okay. Umekuja na nani hapa? Na rafiki yangu. Kwa hiyo hauna mwanamke hapa? Ndiyo. Basi nikuombe kitu. Kitu gani? Usitoke na mwanamke mwingine tena. Nitakupa zawadi kubwa sana, hutoamini. Zawadi gani? We niahidi kwamba hutofanya hivyo. Sawa, nimekuelewa. Okay baby. Nimefurahi sana. Kwa hiyo hii ndo mara yako ya kwanza kuja humu? Ndiyo. Hujawahi kutoa sadaka? Sadaka? Aliuliza Ali kwa mshangao. Au basi. Ali alishtuka kusikia neno sadaka, lakini Zena akalipotezea lile neno. Tuoge basi tutoke, au tunaendelea? Zena, niambie kwanza, sadaka ni za nini? Ali, tuachane na hayo, twende sasa. Muda wa diskodamu umekaribia. Diskodamu? Jamani, we hujui kila kitu, du. Walitoka na kurudi sebleni. Pale Ali hakumwona Mchopa wala demu wake. Akatoka zake nje na kukuta wanawake wanaenjoy ndani ya swimming pool wakiwa watupu, huku ngono zinaendelea kama kawaida. Akiwa amezubaa na shangaa yanayoendelea, akashikwa begani. Alipogeuka alikutana na Rasi. Kijana, unaenjoy eh? Sio kama wewe Rastamani, unapakua tu miji mama. Unahisi ni bure? Kwani kuna kulipia? Hamna kitu kirahisi, kila kitu kina gharama. Ndio maana siku kama hii huwa natamani ni wagonge hawa wapuuzi wote, sababu wamechukua kitu kikubwa sana kwangu. Kwani wamechukua nini? Hata mimi nilikuwa kama wewe miaka miwili iliyopita, ila utaelewa tu ninachomaanisha, alisema Rasi huku anaondoka. Ali akataka kujua nini maana yake maneno yale, akamshika mkono. No, niambie kama kuna kitu hakipo sawa. Kila kitu kipo sawa, ila kila tabasamu lina sababu nyuma yake. Karibu sana chamani. Nafurahia kuona kuna wenzangu wanaenda kupoteza furaha ya kweli kwa kupata furaha ya muda. Unamaanisha ni? Hakumalizia kuongea. Akashangaa watu wote wanainuka na kuanza kuingia ndani ya ile nyumba kubwa. Vipi, kuna nini? Disco damu. Eti nini? Alishangaa maana lile neno disco damu alilisikia kwa Zena pia. Uoga ulimshika, akajikuta amebaki nje peke yake. Basi akaingia ndani, akaona watu wote wanaingia kwenye chumba kimoja na yeye akaingia humo. Ndani kulikuwa na shimo lenye ngazi. Watu wakawa wanaingia huko chini na nguo zote wanaziacha pale juu. Yaani wanaingia wakiwa uchi. Baby, kumbe hujaingia bado. Nilikuwa nakutafuta. Alikuwa Zena. Kwani tunaenda wapi? Kwenye pati yenyewe sasa, yani huko kuna utamu hatari. Ndio mnavua nguo? Baby, acha maswali bana, vua twende. Mchopa alikuwa busy na Sister X. Akashangaa kuna jamaa amekuja akamshika mkono akamnyanyua kama masiara vile, akaondoka naye. Unashangaa nini sasa? Humu hakuna cha mtu. Ukiwa humu ndani wewe ni cha wote, alisema mdada mmoja huku anampapasa. Pale pale akaingiza mkono na kuitoa bakora, akaanza kutabasamu. Ndio maana huyu kenge ametulia kwako, alisema akimaanisha Sister X. Hakuwa na namna Mchopa. Ameshaambiwa humo hakuna cha mtu.
Sasa anaanzaje kukataa? Halafu pisi yenyewe ni kali haswa. Akamwacha mdada afanye yake. Akailamba bakola kama analamba koni. Mzee baba akashikwa na kigugumizi. Halafu wengine hawajali wala nini. Wakati yule dada anaendelea na mambo yake, ghafla kuna mdada mmoja akaongezeka. Jamani, nina hamu na mimi, baby, tukune wote. Mchopa alimwangalia yule dada mwingine, wala hakuonyesha kujali chochote. Ndio kwanza alimshika mkono na kuzama naye chumbani. Wadada wakavua nguo zao fupi fupi, wakamvagaa na kuanza kumshambulia Mchopa. Alishambuliwa kama njugu, huku anashikwa na huyu hapa, anashikwa na yule, huku ananyonywa, huku na yule. Mchopa naye alijitahidi kujibu mashambulizi. Mwisho wa siku akajikuta ameingia kwenye mechi kali sana. Hapo kijana ana hasira, anahisi kabisa demu wake anakunjwa huko. Mzee baba akavikwa usalama wa taifa. Shughuli pevu ikaanza. Kazi ya kuwaridhisha wanawake wawili ambao wanajua kabisa ni wakongwe na wajuzi wa mambo. Kijana akajitutumua haswa. Show kali ya kibabe. Wadada wenyewe wakaanza kutubu dhambi zao kabla ya kuulizwa. Kuna mmoja akaanza kuzitaja na mali zake kabisa. Muda huo ameshikishwa kitanda, anapelekewa moto wa gesi. Baby, mimi nina renji na nyumba Kigamboni, nakupa vyote. Ah, we kaka. Aliwapelekea moto. Kijana akawa mtu wa kubadilisha usalama tu. Wanawake wawili wakainua mikono juu. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu.